Subiri tajiri, Jumapili.
Unamwona Abdul Popat, CEO wa Azam FC, akiwa na mashabiki wa Simba Sports Club, na hii ni baada ya kutamatika kwa mchezo na tunashuhudia Azam wanakwenda final kukutana na mnyama Simba.
Jumamosi tajiri.
CEO,
We acha hayo.
No comment.
Hayo mengine mwisho.
No comment.
hata hongera CEO.
No comment. No comment.
Sasa unaambiwa hongera, umeshinda goli 5.
Sasa unaambia ongea tajiri.
Asante sana bwana.
Yeah.
Jumamosi tuko na Simba. Jumamosi tuko na Simba, unasemaje? Jumamosi tajiri uko na Simba.
Inshallah timu ambayo imejipanga vizuri ndio itaweza kutoka na matokeo. Kikubwa sisi tunawaheshimu wapinzani wetu Simba ambao tunakutana nao. Simba wana timu nzuri, wazoefu, wachezaji wao wengi ni wazoefu wa mechi kubwa kama hizo, na hiyo ni fainali. Kwa hiyo pamoja na performance yao ambao wametoka nao kwenye ligi haisababishi kuwa sisi tu underrate. Simba bado itabakia kuwa timu kubwa, na sisi pia wanatufahamu tunapokutana nao. Sisi pia timu kubwa, na sasa hivi tuko katika ubora wetu. Hiyo pia inaweza kuchangia kuwa mechi itakuja kuwa nzuri, na ambaye atakayejiandaa vizuri baina ya leo na kesho ataweza kuondoka na ushindi. Kinachoweza kupenda kusema ni kuwa timu zote zijiandae vizuri kwa ajili ya fainali nzuri.
Leo umeonekana kuchezesha vijana sana ambao wametokea hasa timu B au academy ile ambayo ni ya pale Azam Complex Academy. Siri ya kuweka Faisal nje maybe labda ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa kuelekea mchezo wenu wa Simba, kwa sababu nahofia Simba ni wakali sana.
Hiyo sasa ni mipango ya kocha. Mimi kwa sababu sio kocha, mimi nilikuwa jukwani na wewe, kwa hiyo sisi tulikuwa tunaangalia tu, lakini nilikuwa nakuona wewe na Mzaramba chini mnasema Faisal na Kipro wasiingie. Mlikuwa mnawatamani Jumamosi. Kwa hiyo na mimi nikapiga simu pale chini, wakanisikia wakawapumzisha.
Pamoja tuliposema hivyo kuna kingine haujasema. Tulisema hatujamalizana, tunamtaka Kayoko aje kuchezesha tena hapa ili ile mechi ikae sawa. Kule Mwanza haikuwa vizuri, Kayoko aje tena hapa. Unasemaje juu ya hii?
Basi vyombo watakuja vizuri. Hii performance ambayo wametoka nao kwenye ligi haisababishi kuwa Simba kuwa wawe underrated. Hamna, Simba bado inabakia kwa timu nzuri, wana wachezaji wazuri, experience ambao wamepitiwa, tuna upepo ambao sio mzuri, lakini wakikaa vizuri ni kawaida, timu nyingi kubwa huwa zinapitiwa na kipindi hicho. Kwa hiyo lakini pia wabara nao waje waone burudani nzuri, na tutapata kuona mechi nzuri ambayo ina ubora mkubwa.
Popat, ushindi wa mabao matano katika mchezo huu wa leo unakupa confidence kiasi gani kwenda kukabiliana na mnyama Simba?
Hii mechi imeshakwisha, ni mechi nyingine, na Jumamosi ni mechi nyingine. Jumamosi ni big match tofauti na mechi hii. Kama nilivyotoka kusema mwanzo, narudia tena kusema vile vile. Performance ambayo wametoka nao Simba hauwezi kuileta hapa. Hii ni mechi nyingine, na wao watabadilika, watakuwa vingine. Kwa hilo ndio kubwa.
Mashindano ya Muungano yalikuwa yamesimama, lakini sasa hivi yanaendelea. Unayaonaje juu ya changamoto ya wapenda soka? Yanaweza kunoga kama haya?
Ni mashindano mazuri ambayo hivi wameanzisha, lakini tukienda msimu ujao na mwakani nategemea timu zitarudi kuwa nyingi kama zile miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo zikiwa nyingi nadhani tutapata burudani nzuri, na labda kuna mfumo utaubadilisha wa namna ya uchezaji, labda kutakuwa kuna home na wewe, lakini ni ligi nzuri ambayo wakitenga kama kwa siku 10 zinaweza kupatikana katika kalenda ya mpira wetu wa Tanzania. Ni mashindano mazuri ambayo yanaleta burudani pande zote mbili. Zanzibar pia nao wanapenda kuziona timu za bara. Kwa hiyo wanapoiona Simba, Azam, Yanga, kwa hiyo nao pia wanaburudika, kwa sababu ndani ya mwaka mzima wanaziona labda wakati wa Mapinduzi Cup tu. Kwa hiyo wakipata burudani kama hii ni jambo jema.
Tumeona kuwa kwenye michezo ya NBC Premier League pale Mwanza.